Shekhe, na ajalie nasaha zako na elimu yako uliyotupa katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Ndugu zangu, katika mashehe zangu ambao mara nyingi nawataja na kiasi kikubwa naweza kusema nimeathirika nao katika upande wa da'wa na upande wa taalim ni Sheikh Bahero, kama mlivyosikia anavyoongea hapa. Sheikh Bahero mimi kanifundisha sio chini ya miaka 3. Na ukisema kanifundisha sio masomo ya darasani, ni masomo haswa maalumu ambayo yeye alitoa muda wake maalum. Tulikuwa kama vijana watatu hivi, wanne, wawili ni ndugu zangu wa Zanzibari na huku nilikuwa niko mimi peke yangu wa Tanzania bara. Nilikuwa niko peke yangu. Tulikuwa tukienda kusoma kwake darsa maalum msikitini kwake, tunaenda kusoma baadhi ya siku. Kipindi hicho mimi niko jamia kulia tu dirasati al-Islamia Mombasa pale, lakini tulikuwa tunatoka tunaenda kusoma, na mwendo wa kutoka pale Kisauni mpaka katika msikiti wa Sheikh Bakarani ilikuwa ni kutoka hapa zaidi kidogo ya kabla hujafika Sinai hapo, kutoka tukienda kwa mguu tukirudi kwa mguu. Kipindi hicho Shafi hata ndevu hajaota kama hizi, hata familia hana. Kwa hiyo wallahi jazakallahu khaira ya Sheikh, Allah mlipe kila la khairi. Alhamdulillah, amefanya kazi kubwa za taalimu, mnamuona katika mihadhara, lakini muda mwingi Sheikh Bahero sisemi kwa sababu yupo, muda mwingi anatumia katika kufundisha, muda mwingi anatumia katika kufundisha. Kwa hiyo Allah akulipe kila la khairi Sheikh, akuweke katika mizani ya mema yako. Tunakuomba Sheikh, kila unapokuja Mwanza basi ufike katika msikiti wetu, bali ufunge safari hasa ya kuja kwa ajili ya da'wa na semina kwa sisi vijana wako na maduati kwa ujumla. Kwa tunakuomba Allah, tunamuomba Allah tabaraka wa taala akupe siha iliyokuwa njema, afya njema, akuweze uweze kuendelea katika kufanya da'wa. Kwa hiyo insha Allah tumefika mwisho wa muhadhara huu, na sasa hivi tutaqim na kusali. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.